Jeshi la polisi mkoa wa Manyara limekiri kumkamata mtuhumiwa mmoja aliyefanya mauaji siku ya tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2023 katika kijiji cha Saidoda wilayani Babati mkoani Manyara, ambapo mtuhumiwa huyo alifanya mauaji ya kumchinja mkewe na kumwacha mkewe akiwa ni marehemu, huku mtoto mdogo akiendelea kumnyonya mama yake akidhani yu hai. Kamanda wa jeshi la polisi George Katabazi ameweza kusimulia tukio hilo na kusema kuwa jitihada mbalimbali zilizofanywa na jeshi hilo limezaa matunda na mtuhumiwa huyo amekamatwa akiwa mkoani Tabora, na kueleza kuwa atafikishwa mahakamani ili kujibu tuhuma zinazomkabili. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro. Huyu ni kamanda wa jeshi la polisi anasimulia zaidi.
Kuna tukio ambalo lilitokea kijiji cha Saidoda, ilikuwa tarehe 14 mwezi wa kwanza Januari 2023. Kuna mtuhumiwa mmoja kwa jina moja anaitwa Nadi Noya. Huyu alimuua mke wake akiwa amelala, akamchinja chinja, na baada ya kumuua akatoroka. Na bahati mbaya huyo mtuhumiwa alifanya ukatili huo sio kwa mwanamke, kwa sababu ukatili huo alifanya kwa mtoto, kwa sababu huyo mtoto alikuwa bado ananyonya, mtoto karibia wa miaka 2. Mtoto anajua mama yake ni mzima, anataka kunyonya, kumbe mama yake ameshafariki, ameshauawa. Kwa hiyo ni ukatili mkubwa sana. Lakini cha ajabu hapo, kuna baadhi ya bodaboda ambao sio waadilifu, na nyinyi mwakemee, walitumika kumtorosha huyo mhalifu. Tuwakemee bodaboda wa namna hiyo, au sio wenzetu? Mtu kafanya ukatili, katoroshwa na bodaboda. Ukatili wa mwanamke, lakini ukatili wa mtoto. Lakini kwa bahati nzuri, wiki hii huyo mtuhumiwa alikuwa ametoroka anajificha maeneo mbalimbali, tumemkamata wilaya ya Uyui, Tabora. Na kule alikuwa ameshajibadilisha jina, anajiita jina la Kichaga, sio Kimalo Kinani, na anaanza kushona, ni mshonaji, lakini ameshafanya uhalifu. Lakini kwa kushirikiana na bodaboda na wananchi kwa ujumla, walitupa taarifa za siri, tumefanikiwa kumkamata. Hongereni sana bodaboda. Kwa hiyo muone namna gani bodaboda mlivyokuwa na mchango. Watu wamefanya ukatili wa kijinsia na watoto, lakini bodaboda mmeshirikiana na jeshi la polisi. Wale waliokuwa na sio waadilifu bodaboda ambao sisi tunawakemea, walimtorosha boda huyo mhalifu. Lakini bodaboda ambao ni waadilifu waliweza kutupa taarifa pamoja na wananchi kuweza kumkamata huyo mhalifu. Na huyo mhalifu yupo kituo cha polisi, wakati wote utamfikisha mahakamani. Sasa natoa mfano, muangalie mchango wenu wa bodaboda ulivyo. Wahalifu baadhi yenu wapo hapa hapa, lakini wakiona kwamba bodaboda tumejipanga, mpo karibu na polisi, wataogopa, kwa sababu wanaenda kufanya mauaji wanatumia bodaboda. Lakini mimi niwahakikishie, wewe ukiona mhalifu amekukodisha, kaa kimya, usiseme tu, jifanye kama wewe utatoa siri. Njoo kimya kimya, toa siri kwa jeshi la polisi. Na mimi niwaahidi, mtakapotoa siri sitazivujisha, na mtu yoyote askari atakayevujisha siri, adhabu kali itachukuliwa dhidi yake. Tunataka kupambana na wahalifu kwa kutumia bodaboda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.